Amen. Usikubali kuishi maisha ya chini ya kiwango. Na ndio maana hata wafanyabiashara au wenye viwanda wanapotengeneza bidhaa zao, kuna shirika la viwango kwenda kuthibitisha bidhaa zao. Haya mafuta yako kwenye kiwango, haya maji yako kwenye kiwango cha mwanadamu kunywa. Amen. Kwa hiyo kama umeokoka, usikubali kuishi maisha ya chini ya kiwango. Andika ujumbe utakuwa unapenya sana ndani ya moyo wako. Ukikaa nyumbani ukiangalia maisha yako unasema hapa niko chini ya kiwango, hapa hapana, lazima nipande juu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wako mmoja nikaombe. Anaelewa. Kiatu hiki mpaka umekinunua dukani, maana yake kilikuwa na viwango vya kukaa dukani. Hiyo nguo mpaka imekuja mwilini mwako, maana yake imekuwa na kiwango, imekuwa na viwango vya kukaa kwenye mwili wako. Hata ukienda kwa fundi nguo yako ikishona nje ya viwango, unamwambia mimi sio kuvaa nguo kama hii. Umenishonea gauni kama dera bwana, ile haliko kwenye viwango vyangu. Unalikataa kwa sababu gani? Haliko kwenye viwango vyako. Sasa leo tutatoka kwenye mavazi tunaenda kwenye maisha. Maisha ya mtu aliyemwamini Kristo. Maisha ya mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha yako yatakapokuwa chini ya kiwango, hata utoaji wako utakuwa ni chini ya kiwango. Sema amina. Hiyo pointi iandike, ni ya muhimu sana kwako. Iandike kwamba maisha yangu yakiwa chini ya kiwango, hata utoaji wangu utakuwa chini ya kiwango. Ni ya muhimu sana. Maisha yako yakiwa chini ya kiwango, pia hata baraka zako zitakuwa chini ya kiwango. Amen. Amen. Ndio tumeanza hivi. Haleluya. Ndio watu wameshazoea kuona na ubiri haraka haraka. Haleluya. Leo ndio tumeanza hivi. Mungu atusaidie. Maisha ndio kila kitu. Maisha ya mtu yamebeba uhalisia wa mtu. Ukiwa na maisha mazuri huna haja ya kumwambia mtu nina maisha mazuri, muonekano wako tu. Ukiwa na maisha mabaya huna haja ya kujieleza kwa watu kwamba mimi nina maisha mabaya, muonekano wako tu unaonyesha una maisha mabaya. Kwa sababu hata kwenye vikao utakuwa unakimbia vikao. Maana ukisikia michango mimi sina, ngoja niende. Jamani tumbo linaniuma ndio maana siji kwenye kikao. Nyinyi muahidi tu, muahidi mpe. Mpe shilingi ngapi ngapi? Kwa sababu unajua wewe uko chini ya viwango. Wenye maisha yaliyoko juu ya viwango, hata wakija magari yao yanapishana size, yanapishana rangi, unajua hawa watu wana ushindani wa viwango. Sema amina. Kuna mtu uko hapa unatamani kuishi maisha mazuri, lakini shetani amekuweka chini ya kiwango ambacho sio chako. Leo kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema tena kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo maisha sio yako.
Amina.
Bwana anamwambia Yeremia, kabla hujawa mimba nilikujua wewe ni tajiri.
Amina.
Na kabla hujazaliwa nilikutakasa wewe ni mbarikiwa. Unajua watu wanasema kabla hujawa mimba nilikujua, ulinijua kwa nini? Kwa utajiri. Na inatupasa lazima tuishi maisha ya viwango vya juu, kwa sababu Biblia inatuthibitishia kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na sisi tu watu wa Bwana. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Asubuhi nilikuwa nasikia swali la Sunday school anauliza swali. Je, mimi ambaye namtumikia Mungu sasa hivi katika roho na kweli sio mtoto wa Mungu? Tunarudi kwenye point kwamba mtoto anapewa urithi wakati baba yake amefanyaje? Amekufa. Sasa wakati baba yake yuko hai, urithi haumuhusu? Unamuhusu, lakini sio majira yake. Amen. Unamuhusu lakini sio majira. Mungu asifiwe. Haleluya. Tuendelee, andika hii point itakusaidia. Unapokubali kuishi maisha ya chini, unapokubali kuishi maisha ya chini ya kiwango, kuna vitu hutaweza kuvifanya kwa usahihi. Kuna vitu hutaweza kuvifanya kwa usahihi. Yaani utakapokubali kuishi maisha ya chini ya Kiwango, kuna vitu hutaweza kuvifanya kwa usahihi kwenye maisha yako. Utafanya kwa kubabaisha babaisha, utafanya kwa kubahatisha bahatisha. Lakini mwenzie aliye kwenye kiwango anapoamua ajenge nyumba, atajenga nyumba yenye viwango. Anapoamua anunue gari, hata anunua mkokoteni, atanunua gari yenye viwango. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote anayeamua kuyakubali maisha ya chini ya kiwango, maana yake kuna vitu hataweza kuvifanya kwa usahihi. Kuna vijana hawaoi, sio kana kwamba hawawezi kuoa, kwa sababu anaangalia maisha yake bado yako chini ya kiwango. Halo? Bwana akupeleke kwenye viwango vyako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Bwana akupeleke kwenye viwango vyako, akutoe hapo chini akupandishe juu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza pale, anasema Bwana wainua wanyonge kutoka jalalani na kuwaketisha pamoja na Bwana akuinue.
Amina.
Mama, Bwana akuinue.
Amen.
Dada, Bwana akuinue.
Amen.
Kaka, Bwana akuinue.
Amina.
Baba, Bwana akuinue.
Amen.
Leo ukainuliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haijalishi umetoka ukoo wa namna gani, lakini ninachosema amini neno hili leo ukainuke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen.
Ayubu sura ya 22 mstari wa 29 anasema wanaposema kuna kuanguka, wewe waambie kuna kuinuka.
Tena.
Mwezi huu ukawe mwezi wako wa kuinuka. Afya yako ikainuke, biashara yako ikainuke, huduma yako ikainuke, mipango yako ikainuke, malengo yako yakainuke, maono yako yakainuke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Tunapaswa tuishi maisha yenye viwango.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andika tena point itakusaidia. Leo inaomba tujifunze kukataa kuishi chini ya kiwango, kama mwana mpotevu alivyokataa kuishi chini ya kiwango. Tujifunze kukataa kuishi chini ya kiwango, maisha ya chini ya kiwango kama mwana mpotevu alivyokataa. Mwana mpotevu alisema hapana. Alipozingatia moyoni mwake, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake akasema, nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wangapi?